Mtazamaji hujambo, karibu katika mwendelezo wa vipindi vyetu kutoka hapa Central Corridor. Mwenyeji wako naitwa Beni Mwanantala. Karibu ungane nami mwanzo hadi mwisho, ambapo hii leo tutakwenda kuangalia namna ambavyo serikali ya Tanzania inavyozidi kuboresha miundombinu ya usafirishaji na kuvutia mataifa jirani kutumia miundombinu hiyo. Karibu sana mtazamaji. Serikali ya Tanzania imepongeza hatua zinazochukuliwa na nchi za Malawi pamoja na Zambia za kuomba kujiunga na ushoroba wa kati ambao hutumiwa na nchi ambazo hazina bahari kwa ajili ya kupitisha mizigo katika lango la Tanzania kupitia bandari ya Dar es Salaam. Haya yanakuja siku chache mara baada ya Malawi kujiunga na ushoroba huu, huku nchi ya Zambia ikiwa katika hatua za mwisho kukamilisha zoezi hilo. Akizungumza na kipindi hiki cha Ushoroba wa Kati, Katibu Mkuu wa Wizara ya Uchukuzi Profesa Godius Kahyarara amesema kuwa kama taifa wanashukuru sana nchi za ushoroba wa kati kuendelea kutumia miundombinu ya Tanzania na wanatoa mialiko kwa mataifa mengine kutumia miundombinu hiyo.
Kwanza sisi kwetu kama Tanzania tunaona hii ni fursa kubwa ya kutumia miundombinu tulionayo ya usafirishaji kwa maana ya reli, bandari, hata na viwanja vya ndege. Lakini katika kikao hiki kwanza tumewapokea wenzetu kutoka Malawi na Zambia, wameleta maombi ya kuwa wanachama katika huu ushoroba wa kati. Lakini sisi fursa kubwa ambayo tunaiuza hapa ni kwamba hivi sasa tunaweza tukatumia mfumo wetu wa reli kwa sekta binafsi na hata mashirika ya reli katika nchi zinazotuzunguka kutumia reli yetu kufika katika bandari ya Dar es Salaam. Kwa hiyo tunaamini kwa kufanya hivyo tutakuwa tunaongeza sana wigo wa mizigo ambayo tunaipitisha katika bandari yetu ya Dar es Salaam.
Ni ukweli ulio wazi kwamba miaka ya nyuma sekta ya usafirishaji ilifahamika kama sekta wezeshi, lakini kwa sasa kutokana na ukuaji wa kibiashara na uhitaji wa miundombinu katika ukanda huu wa ushoroba wa kati, usafirishaji umekuwa na kufikia hatua kuitwa sekta ya ukuzaji uchumi kama inavyoelezwa na Profesa Kahyarara.
Na hivi sasa unafahamu msimamo wa serikali yetu na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan katika kuifungua nchi. Tunaona jinsi gani kuna mabadiliko makubwa katika sekta ya usafirishaji. Zamani usafirishaji tulikuwa tunasema ni sekta wezeshi, lakini sasa hivi ni sekta ya kiuchumi, ni uchumi. Kwa hiyo bandari, viwanja vya ndege na reli zinaweza zikawa ni kama economic corridor, lakini tunaona kabisa kuna nafasi kubwa sana ya kuongeza matumizi ya bandari yetu, matumizi ya reli zetu na kukuza biashara na uchumi katika hizi nchi zinazotuzunguka. Na baadhi ya watu tumeshaongea nao hapa, wanafikiria ndani ya muda mfupi wanataka kuja kuziangalia hizo fursa na kuelewa kwa kina ni kwa namna gani wanaweza kukuza biashara katika nchi zao kwa kutumia hii fursa ya kutumia inasema open access, reli yetu kutumika kutoka Dar es Salaam, unaweza ukachukua hizo treni ukafika Uganda, ukafika Kenya.
Yote hii ni juhudi ya serikali ya Tanzania inayoongozwa na Rais Samia Suluhu Hassan ambayo imedhamiria kuhakikisha miundombinu inaimarika ili kukuza biashara ndani na nje ya nchi. Frolio Kanju ni mtendaji mkuu wa taasisi ya Central Corridor ambaye anaipongeza serikali ya Tanzania kwa juhudi hizi.
Sisi kama ushoroba wa kati tunafurahi sana kuona serikali ya Tanzania kuweza kuboresha miundombinu ya usafirishaji wa mizigo na bidhaa na watu. Na kwetu tunachukua hii fursa kuweza kuipongeza tena serikali ya Tanzania kwa kazi nzuri weko wanachapa kwa ajili ya watu wote wa ushoroba wa kati ambao ni wananchi wa Burundi, wa DRC, wa Rwanda, wa Uganda, Tanzania, ende wa Malawi na wa Zambia pia. Sasa sisi kupitia miundombinu tunasema kwetu itaweza kukuza uchumi wa Tanzania, sio tu Tanzania peke yake, lakini ya nchi zote za ushoroba wa kati.
Wakati meli ya MV Umoja ambayo imekuwa ikikarabatiwa jijini Mwanza na sasa inarejea kuanza kazi. Kurejea huko kwa meli hii ya MV Umoja kuna maana gani? Mtendaji mkuu wa Central Corridor Okanju anaeleza.
Kwanza usafiri wa maji ni usafiri mmoja wenye kuwa na bei chini sana. So hii MV Umoja italeta fursa sisi kuweza kusafirisha mizigo kutoka bandari ya Dar es Salaam tunaiweka kwenye SGR.
Tunaenda na SGR mpaka Mwanza, tukifika Mwanza tunaishusha, tunaweka kwenye meli, kwenye MV Umoja. Na tukiweka kwenye MV Umoja basi tayari tunaingia Uganda, tunaenda kwa masoko ya Uganda, tunaenda kwa masoko ya Kenya, hata kama Kenya haina kushoroba wakati, lakini tunatafuta fursa, tunapenda kufanya biashara. Sasa tutaweza kufanya usafirishaji wa bei nafuu na pia itaweza kuwa kwa fast. Unajua huku ziwani bwana hamna foleni. Yaani hamna mtu atakwambia sema tuna foleni ndio maana meli ilikwama, tulichelewa kwa sababu kuna foleni. Hamna foleni.
Tunaposema ushoroba wa kati unaanza kumeremeta tunamaanisha, na hii maana yake ni kwamba unapoona hii meli ya MV Kahawa inakuja na inakwenda kupanda doki lile pale, anakuja MV Umoja anaingia njiani, mambo ni bam bam.
Takwimu zinaonyesha kwamba DRC ndiyo nchi inayoongoza kupitisha mizigo katika bandari ya Dar es Salaam kwenye ushoroba huu, ambapo katika kipindi cha mwaka 2022 nchi ya DRC ilipitisha mzigo wa tani 3,326,443. Ni wazi ushoroba huu ni muhimu kwa nchi zote za Central Corridor. Kuimarika kwa miundombinu katika nchi ya Tanzania kunazidi kufungua fursa ndani na nje ya nchi, lakini pia mataifa ambayo yanatumia ushoroba huu katika usafirishaji wa mizigo kupitia bandari ya Dar es Salaam. Na hizi ni juhudi kubwa zinazofanywa na Central Corridor, taasisi hii ya usafirishaji kwa nchi za ushoroba wa kati, ili kuimarisha miundombinu na kusaidia wafanyabiashara na wadau mbalimbali kunufaika na ushoroba huu. Mtazamaji, ni kushukuru sana. Mimi naitwa Beni Mwanantala. Usikose tena kuungana nami katika vipindi vijavyo. Hii ni Central Corridor.